Hebu tuambie ni nani amefanya hivi? Amanda, usiniambie kwamba humjui alokupa hiyo mimba. Akakumbuka kuna mshikaji walikutana kanisani, mikonyezo ni mingi mzee, na huyo ndo alikitupia ndani. Tuambie mwanangu, ni nani amekupa ujauzito? Mzee akadakia, nimesema hana ujauzito. Tutaenda hospitali ambayo iko nje kabisa ya hapa ambako hawatujui, kisha tutampima tena, iwe anayo hana, ni lazima turudi hapa akiwa hana ujauzito. Hapana, siwezi nikatoa. Mzee kusikia vile akaamka na akaanza kukoroma. Hii hapa ni familia ya baba, mama pamoja na watoto wawili, yani Amanda pamoja na Muna. Amanda alikuwa ndo mkubwa, alafu Muna alikuwa ndo mdogo. Baba yao alikuwa ni moja ya mapasta wakubwa sana, hivyo suala la Amanda kushika ujauzito akaona ile ni fedheha kubwa sana kwa familia, hivyo akataka waitoe. Amanda alipokataa, mzee akatoa cheche kinoma hadi presha ikapanda, hali ya hewa ikabadilika pale ndani, ikabidi haraka wamkimbize hospitali. Lakini hata huku alisisitiza sana Amanda atoe ile mimba. Amanda alimuomba sana baba yake wasifanye hivyo. Mzee alimwambia arudi nyumbani akabebe kila kilichokuwa cha kwake, akirudi asimkute. Alimfukuza yani. Bi mkubwa ikabidi amtoe pale. Taimu ikasogea. Baada ya miaka 14 kupita, ni katika jiji la Lagos, Nigeria. Tunaona hii kapo hapa. Huyu bibi hapa ni Amanda, yule binti aliyefukuzwa kwao miaka 14 iliyopita. Leo alitoka out kidogo na boyfriend wake. Jamaa akampa kimfuko cha zawadi, kisha akamwambia, unajua tumekuwa kwenye mahusiano kwa miaka 6 sasa, nafikiri ni muda sahihi wa... Kabla hajamaliza Amanda akamstopisha. Alitaka kumwambia kuwa ana mtoto lakini aliogopa, kwani wanaume wengi wamekuwa wakiingia mitini mara tu wanaposikia kuwa na mtoto. Jamaa alisisitiza amwambie tu asiwe na wasiwasi. Mara ghafla ikasikika sauti, kwa hiyo wewe mpumbavu, hii ndio safari ulioniambia kuwa unaenda? Kumbe jamaa alioa na huyu bidada aloingia alikuwa ndo mkewe. Bidada alitoa povu kuwa amekuta mfuko wenye majaradio, hivyo anataka maelezo alimnunulia nani, maana zile sio saizi yake. Amanda ikabidi atoke eneo la tukio. Alilia sana na alijihisi ni mwenye mkosi tu, maana kila anayedeti naye mwisho wa siku ni kilio. Alipofika nyumbani akamhadithia huyu hapa rafiki yake anaitwa Kemi. Kemi naye alilani sana kitendo cha rafiki yake kufanyiwa vile. Mara ikaingia message, kama ndo huyo lete nimwashie moto. Hapana, huu ni moja ya wafuatiliaji wa blog yangu, ni mzungu, amekuwa akikomenti na kutuma message muda wote. Mara inaingia simu, Kemi alikuwa kapigiwa na boyfriend wake. Alipokea mchizi akamwambia mkute nje, anamsubiri. Lakini kabla hajaondoka akamshauri shoga yake, hivi unaonaje ukachati na huyo Michael, huenda akawa ndo Kemi. Hebu acha, si unajaribu tu. Alipomaliza akaondoka. Muda huo Amanda anasoma tu meseji za Michael. Yaani huyo mshikaji alikuwa na comment mpaka followers wenzake walikuwa wanaboeka, kwa sababu Amanda hakuwahi kumjibu hata siku moja. Alipita hadi kwenye inbox akakuta meseji za kutosha. Jamaa hakuwahi kujibiwa, lakini hakati tamaa. Bibie kabla hajajibu akaamka kwanza kwenda kumwangalia mwanae kalala, na hapa ndo tunamuona mwanae alikuwa ni binti wa miaka 14 sasa, anaitwa Nora. Alimfokea maana alikuwa anachezea simu alafu muda ulikuwa ushaenda, ni usiku yani. Akamnyang'anya simu akarudi sebleni. Aliporudi akaanza kuchati sasa na Michael. Huyu Michael alikuwa anaishi New York, Marekani. Basi Amanda akajikuta anampa ushirikiano tu. Asubuhi Kemi anampitia, ye macho kwenye simu, yuko bize tu anachati. Bado alikuwa anazidi kuchati tu na Michael. Baadaye ofisini Kemi anamsimulia Amanda jinsi boyfriend wake alivyomboa jana usiku. Amanda akawa anacheka tu. Kwa hiyo unanicheka? Hapana, so wewe, kuna mtu tu kanitumia meseji imenichekesha. Kwa hiyo mimi nakwambia changamoto zangu, wewe unamchekelea tu huyo Michael. Hamna, so Michael. Kemi akampola simu, ile kuangalia ni Michael. Umeona? Samahani. Basi wakawa anacheka tu. Mara mlango unagongwa, anaingia jamaa anasema, nimeagizwa nimletee huu mzigo wa Amanda. Wakaupokea. Kilikuwa ni chakula. Michael ndo alioda kipelekwe pale. Wanaita mambo kidigitali hiyo. Michael na Amanda walishaanza kufahamiana, maana walikuwa na chati sana. Kemi alikuwa anampongeza tu. Tunarudi huku nyumbani. Mama, ulisema una safari? Ndiyo mwanangu, ila sitachelewa, kwa hiyo utakuwa unakaa na Auntie Kemi hapa. Lakini kwa nini ofisini kwako wanapenda kukutuma wewe tu? Kwani hawajui kuwa una familia inakuhitaji? Amanda aliteuliwa ofisini kwao aende jijini New York kikazi kwa muda wa siku kadhaa. Hivyo binti yake Nora alikuwa hajapenda kabisa ile swala, akawa anambembeleza bembeleza pale. Sasa wakati wanaongea, mlango ukawa unagongwa. Ikabidi Kemi aende akafungue. Aliporudi akamwambia kuwa kuna mgeni wake.
Amanda akaenda kuangalia ni nani. Ile anafika alikuwa ni mdogo wake Muna, na yeye amekuwa ni mkubwa sasa. Amanda alichukia sana kumuona pale, maana na yeye alishinikizaga swala yeye kufukuzwa pale nyumbani. Muna alimuomba msamaha, lakini Amanda alimhadithia kwa kifupi changamoto zote ambazo alipitia yeye na mwanaye. Walishakimbizwa sana na vibaka na hawakuwa na pa kwenda wala pa kulala. Hebu niambie, nawezaje kuwasamehe? Naombeni mkae mbali na mimi, kaeni mbali na mimi kabisa. Kisha akaondoka. Aliporudi ndani, Kemi alimsihi kwamba awasamehe tu, hawezi akahifadhi chuki kwa kipindi chote hiko. Aya bana, time za jioni alikuja kumwaga mwanaye, maana alitakiwa aende na ndege ya usiku. Nora kimenuna tu, akitaki hata kumwaga mama yake. Amanda kinyonge tu, ikabidi aondoke. Wakati anaelekea airport, njiani anachati na Michael tu, ila hakumwambia kuwa anaelekea huko. Alitaka amsurprise. Aya, chupa linatupeleka moja kwa moja jijini New York, Marekani, ambako ndo mwanadada Amanda ameenda kikazi. Ni katika hizi ofisi hapa. Kampuni anayofanyia kazi Amanda waliomba collaboration na hii kampuni hapa, hivyo wamemtuma Amanda ili hawa jamaa waone kuwa wapo serious. Sasa huyu mshikaji anamwambia, tuliona proposal yenu na tayari tumeshawatumia email leo asubuhi kuwa tumekubali. Amanda anashangaa, usiniambie umesafiri kwa ajili ya hili tu. Boss, ni kwa ajili ya hili tu, ni muhimu sana kwa kampuni yetu. Basi walipomaliza wakaagana pale wakaondoka. Sasa alipofika hotelini, alipofikia inaingia simu akaokota. Hello, naongea na nani? Mwanangu Chimamanda, ni mimi. Mimi sio jina. Chimamanda, najua unafahamu ni mimi mama yako. Tafadhali naomba usikate simu. Bi mkubwa aliomba sana msamaha. Amanda akamwambia amepitia mateso mengi sana kipindi wapo kimya, kisha akakata simu. Akampigia Nora aongee naye, lakini akikupokea simu bado kilikuwa kina hasira. Aya bana, muda huo akaendelea kuchati na Michael, lakini pia hakuacha kuongea na rafiki yake Kemi, stori za hapa na pale, si unajua. Alifika kwenye hii restaurant hapa, maana wakati wanachati na Michael alimwambia kwamba atakuja kupata lunch maeneo haya, hivyo bidada akataka kumsurprise. Na hapa sasa ndo tunamuona Michael mwenyewe. Mshikaji alikuwa anapoza tu, akaanza kumchatisha. Sasa wakati wanaendelea kuchati, akaja huyu mdada hapa. Michael alivyompokea ni kama wanajuana. Amanda akaona wote ndo wale wale tu, sumu ikamjaa. Ile kuondoka akagongana na mhudumu. Sasa Michael kugeuka kuangalia vizuri ni Amanda. Akamkumbatia, kumbe umekuja New York. Amanda kavimba mzee. Michael akamuita yule bibia aliyekuwa naye na kumtambulisha kwa Amanda kuwa ni binamu yake. Amanda hasira zote zikamshuka. Basi wakatambulishana pale, kisha yule bidada akaondoka. Alafu wao wakarudi kupata moja baridi moja moto. Leo asubuhi mapema sana Michael kaja kumchukua bibia ili amuonyeshe mji kidogo, na tayari tour guide alikuwepo pale kuwazungusha kwenye mji. Sasa kwenye hili gari hawakuwa peke yao, kulikuwepo na raia wengine pia, na wao wanafanya utalii. Lakini kabla hawajaondoka kuna kadada nako kaliingia, kanaitwa Lizi, kakakaa katikati yao, yani hadi wakaishiwa pozi, maana walishaanza kupiga na stori. Basi walianza kuzunguka jiji, lakini kilizi kilikuwa kina interrupt kinoma, hadi walipotaka kupiga selfie na chenyewe kilitaka kiwepo. Kuna time walikaa hapa hivi, mchizi akataka apige busu fulani hivi la ukwaju, kilizi kikaingilia katikati ya tendo. Michael, naomba unipige picha kidogo. Jamaa akapokea kishingo upande. We binti, kuwa makini, kale kabinti kanaweza kakakuchukulia boyfriend wako, maana nakaona kanavyoingilia. Basi leo hii wakati wanakula stori hapa, Amanda akaamua kumwambia kuwa ana mtoto. Michael alifurahi tu na kumwambia ni sawa, maana na yeye anapenda sana watoto. Amanda haamini, anacheka tu. Basi waliendelea kulizunguka jiji na mara hii Michael alimuomba Amanda akapaone nyumbani kwao kabla hajarudi Nigeria. Amanda akakubali. Basi safari ikaanza, lakini kama kuna mtu alikuwa anawafuatilia hivi, ukimwangalia huyu ni Lizi, kale kadada kalichokuwa kanawasumbua siku ile. Aliwafuatilia kila wanapoenda. Amanda na Michael walitoka nje kidogo ya mji, wakachukua gari kwa ajili ya kuelekea kwa kina Michael, maana alimwambia ni pembeni kidogo ya mji wa New York, wanapaita Hunter Upstate New York. Sasa wakati wapo njiani, bibia anauliza mbona hatufiki tu? Michael akamwambia sio mbali, wanakaribia. Muda kidogo alifika kwenye hii nyumba hapa ambako ndo Michael anadai kwao. Ile Amanda kuangalia juu hivi akaona sanamu la kutisha la paka, akapotezea. Jamaa muda huo anamkaribisha tu. Wakaingia kwenye hiki chumba hapa, kulikuwa kuna tisha kichizi. Ile kugeuka hivi akastuka, alikutana na sura ya kutisha mzee. Michael akamwambia yule ni ndugu yake anaitwa Edna, hivyo asiwe na wasiwasi na asimuogope. Michael alijitetea na kumwambia kuwa yule ndo ndugu pekee aliyekuwa naye.
Ile Amanda anataka amkumbatie akachimba. Amanda akaanza kuwa na wasiwasi. Kwa fedheha ulionisababishia, huyo mtoto uliobeba tumboni atakusababishia maumivu mengi sana. Ghafla akazinduka usingizini. Aliota yale maneno ya baba yake siku ile anamfukuza. Michael akamtuliza na kumwambia hiyo ni njozi tu, ko awe na amani. Mida ya jioni Kachili hapa anamtumia shoga yake Kemi message ampe hai mwanaye kwani amemmisi sana. Mara akasikia sauti, ondoka. Amanda alistuka, alikuwa ni Edna, akasisitiza nenda, kisha akajichenga. Amanda aliogopa sana. Usiku ulipoingia, jioni ilipofika, Amanda akapoa hapa na Michael. Akawa anamwambia kesho asubuhi amsindikize airport, maana pasipoti yake inasoma kesho ndo siku ya kurudi, na ukizingatia walishakaa pale siku mbili. Michael alimwambia inabidi aendelee kukaa pale kidogo, lakini Amanda alisisitiza kuwa mwanaye yuko peke yake. Mchizi akakubali. Ili anaamka aondoke, akaregea akaanguka. Michael alimwekea madawa ya usingizi. Mida ya asubuhi ilipofika, Amanda anastuka, anauliza saa ngapi? Jamaa anamwambia ni saa 3. Amanda akastuka, maana ilibidi awepo airport. Michael alimtuliza na kumwambia inabidi asubiri kwanza walau amtengenezee supu. Jamaa akaingia jikoni kumtengenezea hiyo supu, ila kuna unga fulani hivi akamwekea. Hasa wakati anataka kumnywesha, anatokea Edna na kumwonyesha ishara asinywe ile supu. Nilikwambia usio unatoka mpaka nikuite. Edna ikabidi aondoke. Tafadhali naomba unirudishe airport. Nitakurudisha lakini mpaka utakapokuwa sawa. Michael aliforce mpaka Amanda akanywa ile supu. Huku nyumbani pressure tu, maana hata simu yake walikuwa hawaipati. Haya bana, mida hii Amanda anastuka, anacheki simu yake haioni. Ikabidi achomoke hivyo hivyo. Ili anafika hapa anakutana na Edna, lakini kwa nyuma tunamuona Lizi, yule alokuwa anawafuatilia siku ile. Alipomuona akadondoka. Amanda alikuwa hana nguvu kabisa. Michael alimkuta pale akamrudisha ndani, na mara hii akamfungia na mlango. Amanda alilia sana hadi akapitiwa na usingizi pale. Wakati amelala akaota kuna mtu anataka kumuua. Akastuka, kuna mtu alifungua. Nyamaza, hamna kupoteza muda. Edna akamchukua akawa anamtorosha. Walifika hadi huku mlangoni. Ondoka, kimbia, ondoka. Kwa nyuma akatokea Lizi. Tulia, najaribu kukusaidia, maisha yako yapo hatarini. Wanawake kadhaa wa Kinigeria wamekuwa wakipotea mazingira ya kutatanisha, na amekuwa akituhumiwa huyu Michael. Ghafla Michael akatokea. Ukisogea tu unafyatua. Naitwa Detective Sandra, unatuhumiwa kwa kosa la kumteka Amanda Ibrahim. Amanda, usimwamini huyo, ni muongo. Akaanza kumkandamiza. Ile Lizi kugeuka, jamaa akamuwahi. Amanda akakimbilia ndani. Huku nako kabla Lizi hajamshuti, Michael akakimbilia ndani. Lizi akamfuata. Alipofika hapa akakuta picha nyingi za wanawake wa Nigeria ambao walipoteaga mazingira ya kutatanisha. Michael akatokea kwa nyuma akamzimisha, alafu akarudi kumtafuta Amanda. Taratibu Amanda alinyata na kuingia kwenye hiki chumba hapa, naye akaziona zile picha akashangaa, maana baadhi yao alikuwa anawafahamu na walikuwa ni maarufu sana kipindi hiko cha nyuma. Upande wa nyuma akatokea Edna. Hakuna muda, akamchukua amtoe pale. Mara Michael akawaona. Edna, kwa hiyo baada ya wema wote nilokufanyia hiki ndo nastahili? Sema vyovyote vile, lakini sitakubali umuue na huyu pia. Anza na mimi kwanza. Umenifanya na mimi nionekane muovu kwa sababu sina jinsi tena, na kuomba umuache. Amanda ikabidi akimbie. Ile anamfuata Edna akampiga sindano ya usingizi. Alipogeuka akampiga risasi, kisha akatoka kumfuatilia Amanda. Muda huo Amanda anakimbia tu, hata haelewi anaenda wapi. Basi purukushani ziliendelea mule msituni. Kwa bahati mbaya Michael alifanikiwa kumkamata na kumrudisha, na mara hii akataka kumuua kabisa, lakini ile sindano alopigwa na Edna kabla hajamuua ikawa inafanya kazi. Alijikuta anakosa nguvu, na hiyo ndo ikawa ponapona ya Amanda. Nje vinasikika ving'ola vya polisi na tayari maaskari walishafika eneo hili. Hali ilipokuwa shwari, askari akamwambia Michael amekuwa akimshuku kwa tuhuma za kuwalaghai wanawake tofauti tofauti wa Kinigeria kuwa anawapenda, alafu mwisho wa siku anaishia kuwaua. Alimwambia vitu vingi sana ambavyo alivigundua wakati wa uchunguzi. Basi Amanda alipata nafasi ya kuongea na familia yake na aliwaambia kuwa
I'm coming home.
anarudi nyumbani. Basi mapema leo tupo Port Harcourt jijini Nigeria. Amanda aliamua kuja na mwanaye Nora nyumbani kwao. Mama alimpokea maana alimmisi sana mwanaye, maana toka waachane miaka 14 iliyopita. Lakini pia mzee naye alimsamehe mwanaye na alijutia sana alichokifanya. Na hapa ndo unakuwa mwisho wa hii movie inaitwa Here Love Lies. Binafsi naamini kuna kitu umejifunza kupitia hii movie, basi sio mbaya ukitupia maoni yako hapo chini. Bado tupo kwenye kampeni ya kufikisha subscribers 10,000, hivyo kwa wewe ambaye unaanza kuangalia hii video utakuwa umetisha sana kama utasubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuangalia video zangu ninapo-upload. Ulikuwa na mimi Mudy Ndalo na hivi ndo huwa nafanya. Nawapenda wote na muwe na siku njema.